Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ya 14 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma kabisa. Haleluya. Ninakuletea ujumbe ambao unasema kwa sababu tu uko ndani ya Kristo Yesu lipo tumaini. Lipo tumaini. Ni kweli watu wanaweza wakakuvunja moyo. Ni kweli shida zinaweza zikakuchafua. Ni kweli majaribu yanaweza yakakuchafua na kila mtu akakupa jina kulingana na majira unayoyapitia. Ni kweli Ayubu alipitia shida nyingi. Ayubu alipitia matatizo mengi, na kwa sababu ya nyakati alikuwa ndani, watu wamoja walimwambia kwamba ametenda dhambi, wengine wakasema mkufuru Mungu, lakini alijua yapo matumaini. Ni kweli mwili umeharibika, lakini Mungu bado hajaharibika. Ni kweli watoto wameenda, lakini Mungu bado yupo. Ni kweli mwili wangu umeharibika, lakini bado Mungu yupo. Na kutia moyo kwamba lipo tumaini, lipo tumaini hata kama mali yako yamepelekwa, lakini lipo tumaini ndani ya Kristo Yesu. Usiogope, usiogope. Unajua wakati mtu yuko matatizo, wakati mtu yuko majaribu, wakati mtu yuko nyakati mbaya, wanadamu wanaongea wanayoyataka na wengine wanakupa jina kulingana na majira ambayo unayopitia au nyakati unazozipitia. Tia moyo, mimi nakuja kukutia moyo kwamba hata kama umechakaa, hata kama umechafuka, hata kama umekataliwa, hata kama umeachwa, baki ndani ya Yesu, kwa sababu ndani ya Kristo Yesu ndipo yako matumaini yetu. Hata kama mtu utakuwa umekatwa, unajua mti ukikatwa mizizi ikibaki utaota tena. Mti ukikatwa mizizi ikibaki hata mimea itaota tena. Sasa na wewe nakusii, baki ndani ya Kristo, baki ndani ya Yesu, kwa sababu yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye mizizi yetu, na ndani yake tunachipuka tena, ndani yake tunatengenezwa tena, ndani yake tunapata historia mpya tena, ndani yake tunaimarishwa tena. Usimwache Kristo, usimwache Mungu kwa sababu ya shida, kwa sababu ya magumu, kwa sababu ya matatizo. Lipo tumaini. Walio ndani ya Kristo Yesu leo wanaonekana wameharibikiwa, lakini Kristo ni Mungu anayejua kutengeneza. Kristo ni Mungu anayejua kubadilisha historia. Kristo ni Mungu anayejua kubadilisha majira. Waliokuona jana umechakaa, waliokuona jana ukilia, amini kesho utacheka. Amini, Mungu yupo pamoja na wewe, atakubadilishia kalenda ya maisha yako. Lipo tumaini. Mti ujapokatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Lipo tumaini, hata wakikukataa kwa ajili ya Kristo utainuka tena. Wewe ni mbarikiwa.